Kwa unajikuta mjanja au sio? Nakuuliza unajikuta sungura. Kwa hiyo umejitia mjanja sana ile mazingira yangu umejichenga nayo afu ile nilivyokuambia hujatekeleza wala nini yani. Afu isitoshe mazima yani jia hata kurudi hujarudi yani. Nilivyokuwa mjanja sana. Ah, baridi, pesa yangu iko wapi?
Mimi naona unanichanganya. Tena unanichanganya sana. Wewe umeniambia twende nyumbani ukachukue hela ya malipo yako, ili mradi nilime hapo. Hujakuta sijalima hapo, hujakuta sijalima.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nina akili zangu timamu yani. Afu kitu ninachokifanya mimi nakuwa najielewa. We mazingira ile umesema una shida mazingira. Nimekupa miteni ile mazingira ukanichukulia ya mitano mitano zingatia. Afu umejichenga nayo yote yani hata mazingira yangu hujaniletea yani. Au sio? Kwa hiyo hela yangu iko wapi sasa? Usinichanganye ujue.
Mazingira ishakuwa mapombe.
Umekunywa pombe au vipi? Mimi naishije?
Na mimi niloinama pale nikafeka, mmesafisha pale, nikusafishia wewe bure.
Baridi. Sikia. Kalegeshee majani afu nige pesa yangu. Legeshea majani vile vile kama ulivyokuta. Afu nilegeshee hela yangu. Wewe si mjanja. Baridi, legeshea majani.
Mimi sina muda huo.
Una muda huo?
Kama nataka kachukua majani yako yapande yaote hivyo hivyo, afu usiniite tena kwenye masuala ya kufeka feka, unanibisha bishia mimi. Mimi sifanye kazi bure. Bisha kwa jana unafanya kazi bure. Wewe kama nani? Wewe kama nani? Wewe bwege. Aendeshwi mtu hapa.
Ah. Kwa unajijali wewe, mazingira umeenda kuchukua chingili afu mimi niacha na losto yangu. Yaani pesa yangu mimi umeenda kulewea wewe au vipi? Kwa mimi nibaki leo na ugwadu wangu afu wewe ugwadu umeenda kuutoa yani. Kwa unajijali wewe kuliko mimi au vipi? Nachukulia poa yani nachukulia unaniweza au sio? Oa mwanangu, mimi sijaribiwi kama unavyojua wewe ujue. Mimi sichezewi kama unavyofikiria wewe ujue. Mazingira yeye nakuzingatia kwa ajili mwanangu ile mwanangu wa damu afu mnia unanizingua sasa hivi. Afu kumbe snitch mimi nilikuwa sikujui ujue. Wewe baada ya kuwafanyia watu wengine ile unakuja kunifanyia mimi mwanangu. Nachukulia baridi au vipi?
Wewe nenda bwana.
Sawa. Sasa sikia. Wewe si mjanja sana, wewe si sungura. Kama wewe sungura mimi ndo mtego wako. Au vipi? Muda wote nakuvaa. Sikia, kuanzia leo. Kuanzia leo hii, sio kuanzia leo, tani kuanzia muda huu yani. Mazingira tukataani yani. Sitaki nikuone ile mtaani unaleta koko zako zile mwanangu, nitakuvuruga vuruga yani. Nitakuchanganya changanya yani, hiyo miguu itakuwa lali yangu yani. Kiletea kompeni sio mwanangu, hata hicho kichonyee mimi nang'oa. Wewe unajitia mjanja sasa mimi siwezi kukaa na mjanja mjanja kama yeye tena mjanja mjinga. Wewe mjanja mjinga umemwonia wapi? Ndio wewe yani. Alafu shida ziishi. Mimi nakujua ukikaa siku mbili tatu leo unakuja kulilia shida, afu leo hii unakuja kunifanyia kitu kama hicho, namaanisha nini? Baridi, kaa mbali na mimi yani. Yaani kaa mbali na mimi kabisa.
Baridi, wewe nenda.
Ah. Baridi.
Kuta watu wana stimu zao. Mkutume dawa, mkutume dawa. Unajua dawa, dawa ya hii ndo dawa. Tena usije ukaniendesha hata siku moja. Aendeshwi mtu hapa. Wewe nani kwanza? Kwamba wewe una mashamba ndio uniendeshe mwenyewe. Leo nakuletea jeuri na nikija tena na Kushuka kwenye roho ya huruma. Sisi ndo tumefundishwa hivyo.
Mwanangu Konde Konde, mimi nilikuwa nahitaji nikwambie kitu kimoja tu. Unajua yule alikuwa msela wangu, si unajua tulikuwa tunapiga madili ile mazingira ya viwanja. Umeona? Ila sasa hivi nimemkataa ile jau. Sasa ile mazingira afu isitoshe nikafikiria sana ile mazingira nikaona wewe dalali. Madalali mimi nilikuwa siwajui, alikuwa anajua yule mwenzangu yule. Si unajua? Afu isitoshe mimi sasa hivi nishakuwa na njaa kali, ile mazingira nataka niuze kiwanja, simjui mtu wa kumuuzia. Sasa nikafikiria katika ubongo wangu ile mazingira, nikajua wewe ile mazingira wewe si dalali. Sasa kama dalali ile mazingira mimi nataka tufanye biashara mimi na wewe yani. Nataka tuwe beneti yani ile mazingira nataka kuuza au nafanya mpango natafuta mtu ile tunauza afu tunaishi kisela tu.
Yaani mjomba, katika siku uliziwaza vizuri, yaani leo, kwa sababu hichi ulichikiwaza wewe hiko wala hujakosea mjomba. Mimi nisikilize mimi, wala hujakosea, unaona, kwa sababu mimi siku zote dua zangu, maombi yangu, yaani nipate nafasi kama hiyo, kwa sababu mimi si dalali tena, mimi professional kabisa, yani mimi kama nilivyokwambiaga vile ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo yani swala hili ulikitaka wewe hili, yani mimi ndo kitu ambacho kweli nikawa nakitaka sana. Tatizo mimi dalali mkubwa, lakini maeneo sina. Kwa hiyo kama uhakika wa maeneo hupo, hatuwezi tukafeli. Kwani shida yetu nini? Si hela mjomba?
Wewe kuhusu viwanja tu, mbona fresh mwanangu. Viwanja vipo. Ya ukitaka cha mchanga, cha kichangani ile mazingira vipo. Ukitaka vya kwenye udongo vipo. Si unajua? Hata ukitaka shamba ile lenye mazao mazao lipo, kuna blow pale mazingira kapanda panda matikiti yake matango nini fresh kile mwenyewe nauza tu. Mtu akijitokeza fresh yani mimi nakanyagia. Mimi naangalia pesa mwanangu au vipi?
Basi mjomba, hilo halina shida. Yaani wewe wala usijali, mimi nikutoe mashaka kabisa. Yaani kuhusiana na swala zima la kupata watu, mimi nakuletea watu kweli. Yaani wewe usiwe na pressure, wewe kaa, kwa sababu wewe bosi, mimi ninakutafutia watu mwenyewe, nakuletea watu mjomba, nakuletea na hela. We mwenyewe utakubali tu, utaona mimi nina watu mjomba, na watu wanataka maeneo, yaani kama mashamba, kama maeneo kwa ajili ya kujenga, sijui wote mimi ninakuletea mwenyewe. Mi si professional, nimekwambia mjomba. Yaani mimi nataka nikufanye ujute mpaka useme kwa nini nimechelewa kuwa na Chirobo.
Baridi usijichekeshe sana. Ya, sikia sasa. Kama mazingira haya yako fresh ni baridi fresh. Baridi tutafanya biashara, tutafanya kazi. Kama pesa zipo tutapata au vipi? Si uhakika?
Yaani hilo halina shida.
Lakini sikia sasa. Ukija kunizingua kama yule boya yule. Ukija kunizingua, yani yule nimemsamehe wewe, siwezi kukusamehe wewe.
Mi siwezi kuleta mizinguo kwenye mambo ya mtonyo mjomba. Yaani wewe usinifikirie huko kabisa huko. Wewe wala usitake kuongea sana. Mimi nataka nikutoe mashaka mjomba. Mimi nina mteja huyo nataka nikuletee. Si unajua? Vilitivi kao wewe mwenyewe utaona. Wewe mwenyewe utaona tu.
True story.
Ya baridi basi haina shida. Wewe ondoa mashaka kabisa. Mimi mtu mmoja safi sana yani. Wewe mwenyewe utakubali mjomba. Kwa sababu mimi sina tamaa. Si unajua bwana. Kwa hiyo wewe wala usijali. Mimi nafikiri hilo limeisha au vipi?
True story.
Hapo kilichobaki hapo utekelezaji tu. Yaani wewe mwenyewe utakuja kuona utasema kweli Chirobo mtu makini kweli yani kuliko hata ulivyokaona nifikiria hivi. Kwa hiyo wewe wala usijali mjomba. Limeisha hilo.
Bwana Chirobo, mimi bwana nimekuja hapa kwako nia na madhumuni uniombee msamaha, kwa sababu mimi siwezi Kuishi bila yule bwana. Usinione leo na vimba vimba na hizi bia bia hizi, kwa vile hela nilipata, lakini ikiisha sina pa kuingilia bwana Chirobo.
Hivi wewe una akili timamu wewe? Kwani mimi si ndo nilikafata wewe nikakupa maelezo alikinipa msela wako huyo, alafu wewe ukajifanya kukataa, yani kata kata, yani kana kwamba hakuna unichikijua hiko. Leo hii unanifata hapa nikakuombe msamaha kwa kosa gani ulikilifanya wewe, wakati mtu umejihesabia haki tu unajikuta upo sahihi tu. Kwa hiyo mimi nikakuombe msamaha wewe kwa kosa gani labda?
Wewe, mimi nimekuja kwako sija kubembeleza. Mimi nimekuja hapa wewe uniombee msamaha kwa sababu yule mshikaji ameniambia kwamba oh, mimi sitaki tena kuwa na wewe, sitaki tena kuwa na urafiki na wewe. Sasa mimi mambo haya mimi siwezi, umeelewa? Mimi nisipokuwa na urafiki na yule, mimi nitapata wapi hela? Nipata hela kwako?
Yaani wewe unaleta ulofa kwa sababu mimi msela yule alinifata tena akiwa seriasi kweli, akanipa maelezo yote likiyoyafanya wewe haya, na mimi nilichokifanya ndo vile vile, nikikutafuta wewe nikakutana na wewe nikakupa maelezo ya, lakini wewe tena kumbe mwenzangu yameingilia huku yametokea huku. Sasa wewe unakuja kufeli vitu vidogo kabisa yani. Kwa sababu mimi ninakupa michongo na dili za kupiga hela ndefu, lakini wewe unaleta ulofa, unaingia michongo ya tamaa kwa shilingi 10,000 tu. Sasa 10,000 nakupeleka wapi? Ona leo hii ndo nakumbuka fadhila. We bwana, mimi bwana, usitake kunichanganya akili hapa, usitake kunipotezea muda na kuniharibia mipango. Kama kuzingua umezingua mwenyewe bwana.
Mimi sipendi kumdhalimisha dhalimisha mtu.
Basi sikiliza nikwambie kitu.
Asitaki, sitaki. Wewe umekataa kuniombea mimi msamaha. Na kuanzia leo mishe zote unazoziona hapa usinihusishe. Mimi nitafanya mwenyewe.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Mimi swala la kwenda kukuombea msamaha hilo freshi tu. Mimi nitafanya. Mimi nitamfuata msela yule, nitaenda kukuombea msamaha. Lakini kuhusu swala la yeye kukusamehe au kuto kukusamehe, hilo sio jukumu langu tena. Sijui jamaa umemkera kiasi gani, unaona bwana. Lakini mimi kwenda kuongea naye sio tatizo. Mimi nitaenda kuongea naye, lakini wewe hutakiwi kususa susa. Mademu tu ndo wana tabia hizo msela. Au kwa sababu leo umefunga na kilemba hicho njomba.
Hayo ndo maneno. Unaongea ongea tu. Unafikiria umemvaa paka kwa sababu gani? Umemvaa paka kwa sababu uwe na akili. Ukimvua huyo paka, akili huna. Kwa hiyo
Kwa hiyo ndo umeamua kunitukana kama hivyo msela. Sema baridi tu, sio tatizo. Lakini mimi nitaenda kuongea naye jamaa, ila uwe makini na pombe zako hizo. Yaani wewe eti unachukua hela ya mtu unaipigilia mwenyewe, alafu bila makubaliano yoyote. Watu wana akili zao timamu. Kama wewe unalewa kwa pombe hizo, mwenzako anatumia bange yule. Huyu vipi huyu tena hapa unajifanya kuja kiupole upole mwenyewe umepoa, alafu mimi nikakutengenezea mazingira kule. Msela akirudi kukuamini wewe, alafu mimi maisha yangu yanakuwaje? Mimi sio lofa kama wewe, mimi Makonde baba. Naenda uko Newala ukaulize watu huko. Muda wa kubanjua korosho nivika wasiliasi huko na mambo ya hela. Unaleta ulofa hapa. Mtu nakupa dili tena. Mimi nilitaka tu msela yule akae kwenye laini, michongo yote ninaichonga mimi. Kwa sababu yule nikimpa wazo lolote ile atasema wewe ndo msimamizi mkuu. Haya, msimamizi mkuu mtu naongea naye mimi huko.
Na nseti kila kitu, nikileta kwake pale hela hiyo tuna, alafu nije kukulegeshea wewe hapo mcho. We mesolofa wewe. Meme mesolofa. Bwana, mimi nimekuja kukupa mrejesho tu. Yule Nsela mimi nimemtafuta na ukweli nimefanikiwa kukutana naye. Mimi nimempangilia kama vile ulivyonituma vile, na nimemchana kweli kweli, kwa sababu mambo nikileta haya sio mambo mazuri, unaona. Sasa yeye ukweli kabisa alichokifanya yeye mwenyewe amejiona yuko sahihi, unaona. Sasa mimi nikamuelekeza tu, nikampa maelezo kama tulivyoongea vile, unaona bwana. Kwa hiyo majibu alikinipa kusema ukweli wala sio mazuri, kwa sababu yani yeye kajiona yuko sahihi tu. Sijui mwenyewe anasema mliingia makubaliano gani, sijui huko. Ndo hapo mliposhindwa kuelewana. Sasa mimi kitu cha busara nilichokiona mimi, nimeona bora nije kukwambia mwenyewe tu, ufanye mpango uonane naye, alafu nsikilize kama kweli mlikubaliana vile alichokisema kwangu au labda yeye kweli hayuko sahihi. Kwa hiyo mimi hapa kusema ukweli nimetaka nije kukupa mrejesho ili usije ukaona kama nimekudharau. Mimi sijakuletea madharau wala cha nini, lakini Nsela maelezo yake ndo yapo hivyo mjomba.
Wakonte, naomba unisikilize. Mimi mshikaji, ile mazingira tayari nishaonana naye. Nishaongea naye kila kitu yani. Na nishampangilia meneja yake. Umzila ujao, umsila jao. Kanileta mimi kompenisio yani. Yeye kajiona yeye mjanja sana ile mazingira kuondoka mimi na vichenji vyangu. Afa jikuta yeye ndo ile skanga gani yuko vizuri kwenye mambo ya kudhulumu yani. Yeye anajikuta ndo mjanja sana. Sasa nilichompanga yani, aachane nini na maisha yangu yani. Tumekataana ni mimi na yeye tumekataana. Kwa hiyo simzungumzie kuhusu mtu huyo yani. Shampanga meneja yake ile kaja naye mjanja, kanibadilikia ile mazingira baridi. Sinajua baridi kwa sababu vitu vya kupita tu mimi kwangu naona baridi tu yani. Kwa sababu mimi yule anisaidii kitu chochote yani mazingira yani lishi yani vishi yani fresh yani.
Ngoja kwanza mjomba. Kwa hiyo kumbe na wewe ulishaonana naye. Yaani Nsela anazingua kweli. Yaani anafeli, yaani anafeli vitu vya kijinga kabisa yani. Kumbe vile alivyoniambia mimi ni uongo tu. Kwa sababu mimi kaniambia oh, Nsela yule mimi naingia makubaliano naye. Kanipa kipande sijui, kanipa sijui sehemu nisafishe, kwa hiyo hela ile alikinipa ndo malipo yangu sijui. Sasa mimi kwa sababu sijakuwepo ndo nimebuka kama kumwamini fulani hivi, nikaishiwa nguvu sasa kumkazia pale.
Afu sikia sasa usichokijua mwanangu. Yaani yule msela wangu nilikuwa naishi naye kama ndugu yani. Si unajua nilikuwa tuna mashamba kibao, si unajua ya ulisi kibao, si unajua. Mimi mazingira hayo nachukua nini ananishauri ile tuuze nini fresh. Mimi simpingi, si mwanangu au vipi wewe mwanao unampingaga? Hauwezi ukampinga yani. Si unajua mimi sijampinga, mazingira nachukua ile baridi tu. Naita watu nini tunakata kipande tunauza fresh afu hela sawa kwa sawa yani. Yaani kama milioni basi laki laki. Lakini yeye samani ile kasahau yani kapotezea yani kasahau kila kitu yani. Yeye 10,000 ndio imemtoa roho yani. Kasahau mambo yote tulikuwa tunayafanya yani. Eti mwanangu ile mazingira mtu mwingine asingekubali ile mazingira kiwanja unaenda kuuza afu ile fomu ya hela mkagawana sawa. Yeye inakuwa ngumu yani. Ila yeye mazingira tunajua kumzingatia muuni mwenzangu, msela mwenzangu baridi tunakausha kwa sababu kila mtu ana starehe yake yani. Hujui mwanao anatumia starehe gani au vipi? Anatumia gharama gani? Baridi tunazingatiana tunaishi.
Ila yeye kama kunikatili kisa miteni yangu. Yaani bora tangi kilikosa baridi mwanangu yaishe nini, anazidi kujitamba ile kujiamini sana, si unajua anajifanyia ndo mwamba, anajifanyia ndo ile itikeli. Miko namchola tu, ila kifupi tushakataana. Baridi tu. Wewe usimzungumzie kuhusu huyo mtu wala nini, achana naye yani kiufupi yani. Yeye si mjanja.
Basi mjomba, mimi hapo nimekuelewa tu, lakini jamani, kwani kuwa na tamaa kwani lazima? Vitu vingine kwa hiyo yeye anashindwa kukumbuka wema ulikomfanyia hu. Jamani, watu wanachezea bahati kweli yani. Yaani mimi sijawahi kuwa na nsela anakuwa na msunguko nzuri wa hela alafu ukafanya roho nzuri kama hivyo ya kusema bwana, mimi bwana kuna hiki, kwa hiyo mimi na wewe kwa sababu ni mabesti sana, basi tufanye maisha ya kufanya hivi. Sijawahi. Lakini nsela napata kweli, wanasemaga naniliu kwenye miti kweli hapana wajenzi. Sema sio tatizo nsela, yule jamaa ana tamaa kweli, hata mimi namuona nivikaa naye, hata mimi namuona nsela yule.
Ah, kumbe.
Yule hata ukiongea naye tu unajua, yaani mtu ambaye una akili zako timamu unajua kabisa huyu hivi, huyu hivi. Unaona bwana, anajijali yeye tu, lakini sio tatizo mjomba, wewe kwa sababu tayari unajielewa, mi nafikiri hatuwezi kupata shida sana kwenye hilo. Yaani masuala hayo mimi mwenyewe nayatengeneza kwa sababu mimi dalali kweli, yaani mimi professional ndo kasi yangu hiyo.
Ah,
Tivitokea mishe wewe nione tu muda wowote ule mimi nipo.
kumbe wewe dalali au vipi? Ah, kuna kipindi basi tuliuza shamba huko ile mazingira afu kaniambia laki nahitajika dalali, kumbe alikupa wewe.
Mi sio msela wangu yule kwanza.
Eh.
Mi sio msela wangu hivyo.
Ah,
Kwa hiyo wewe wala usijali mjomba, wewe kuwa na amani tu. Sema watu bwana wanazingua kweli.
Huwezi amini, mimi toka jana sijakunywa kitu chochote, ila kutokana na lala nazo na amka nazo, ndo maana unaniona nipo hivi. Lakini katika watu ambao siwawezi kuwapinga, wewe wa kwanza. Ukatae usikatae, wewe ni mwanangu. Mimi na wewe tumetoka mbali sana, enzi za kiburugwa tunaangalia movie. Movie ilikuwepo 100, unabonga mtiketi. Enzi hizo ilikuwa sio poa. Wewe mwanangu upo hapa, huwezi ukaja kunikataa sasa hivi mwanangu, kirahisi rahisi tu. From nowhere I go to you sleeping not don't worry. Mimi nimekuja kwako, nahitaji msamaha wako wa dhati kabisa kabisa.
Yaani sijui nikuanzie wapi Sela, kwa sababu ulivyoondoka wewe mazingira ile naona kama umeniachia pengo, na nilikaa na mawazo sana nikufikiria ile pengo uliloniachia. Sasa hivi nishaziba pengo, kwa haina haja ile kumleta mtu mwingine ile wa kukava katika ile pengo, angalia kuwa tayari nishapata kuziba pengo. Mi mwanangu sasa hivi yule nani yule Makonde yule Chiboba si nani huyu?
Chirobo,
Ya huyo huyo Chirobo.
yaani Chirobo amekuwa mwanao.
Ya Chirobo mi sasa hivi ndo mwanangu. Chirobo ndo kamanda sasa hivi. Afu isitoshe naona yule ndo anajielewa, ni ile akili zake zinafanya kazi kuliko wewe. Kwanza hatumii pombe. Yaani hatumii kilevi chochote kwamba anachokifanya anajitambua. Ila mwanangu wewe miausho. Oh, juzi tu hapo mazingira tumeuza kiwanja yani. Ya. Sinajua mimi kaniachia kilo yeye kachukua nusu.
Ila ungekuwa wewe ile mazingira kama tumepata kilo unataka tugane nusu kwa nusu. Yaani ulivyokopo mkuda yani kama shamba la babako mzazi mbwa.
Ala, mimi na wewe tunaanza kuangalia movie kitambo na Chirobo, nani hapa amemzidi mwenzie? Mimi na wewe tumetoka kitambo. Mimi nimekumbusha situation nzima iliyotokea long time ago. Wewe tukaja kunigeuka kirahisi rahisi, alafu bado hela haijaisha. Unajua una mali kibao, alafu mali zako nataka utumie peke yako. Mimi nafikiria nitaweza mimi kunyamaza kimya? Siwezi kunyamaza kimya hata kidogo. Kirobo boya mmoja tu amekuja juzi, hawezi kututenganisha mimi na wewe Sela. Mimi nakuomba tu Sela unisamehe hata kidogo kabisa Sela. Mimi mwanao naongea kwa uchungu, basi kama unataka kunisamehe nipe hata shamba moja. Mimi nitapambana mwenyewe tu kifaita, nitajua mwanangu da kweli ameniachia urithi, ameniacha kifea kabisa, kuliko kuniacha mipeti ya lolo inakuwepo inauma, inauma mwanangu, inauma. Chirobo huyu ningejua hata urafiki yenyewe nisingemkubalia. Chirobo mbaya, Chirobo mbaya sana.
Hebu sikia kwanza Sela. Maana unaanza kunichulia chulia hapa sijui nini, wala unaongea maneno ambayo hata hayaeleweki yani. Mimi mazingira hayo kama nimekupanga. Maana mimi sitaki uendelee kunyekanyeka sana. Baridi mimi nimekusamee. Mimi nimekusamee. Ila mazingira kukusamee mimi ile sio kama zamani, mazingira kushirikiana ile sijui tunauza shamba hili, tunauza shamba ile, hiyo ife yani. Kwa sababu mimi niko nakutegemea wewe, kwa sababu mazingira ile unajua madalali kibao ya kufanya mishe ile ya kuuza shamba nini. Sasa mimi dalali nishampata. Oa ile konde mwanangu linajua dalali mwanangu linapiga mishindo lile. Liko vizuri kwenye kazi yani kiufupi. Sasa ya nini yani? Mimi dalali nishampata, kwa hiyo haina hata haja yani. Baridi salamu vipi tutasalimiana nini? Fresh yani. Mimi sijakataza ile mazingira kupiga mistori nini miswaga. Fresh yani tunapiga. Lakini kuhusu mazingira ya mishemishe niache kidogo.
Kwa hiyo mwanangu unaniachaje sasa?
Hapo hapo ulipokaa.